Hakuna wa kukujibia maswali hapa, ni wewe na Mungu wako. Sawa, Pamba Jiji
Wanataka kusemaje?
na Yanga. Unafahamu Pamba vizuri Nashon Mambande. Unaijua nje ndani wewe na Chelo Sengano, nafikiri ndo alikaa kule akawa anatumia exclusive Fabrizio wa Pamba.
Tumia exclusive
Sasa tuambie binafsi wewe una please unaitazamaje game hii, Pamba na usajili waliofanya Young Africans na mechi waliotoka kucheza dhidi ya Wiliete Benguela?
Williet. Ni mechi ngumu sana kwa Pamba. Wanakwenda kucheza na timu ambayo iko bora na timu hizi msimu uliopita zilikutana mara mbili. Jumla Yanga alishinda mechi zote na jumla ni mabao 7-0. Mechi ya kwanza 4-0 Dar es Salaam, mechi ya pili 3-0 Mwanza. Pamba wamefanya maingizo mapya kwenye kikosi chao, wakiwemo kina Kelvin Nashon katika eneo la kiungo, lakini Shafan Siwa ameongezeka pia, lakini bado sio timu imara ya kuweza kushindana na Yanga. Lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikawapa ahueni Pamba ni kwamba Yanga wana mchezo weekend, manake wa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Pengine mwalimu anaweza akafanya squad rotation na akaweka kikosi ambacho sio imara sana ambacho kitakwenda kucheza na Pamba. Ndio sehemu pekee ambayo Pamba wanaweza wakachomokea, lakini kiuhalisia wanakwenda kucheza na timu ambayo iko bora sana. Ukiangalia kwa Pamba mchezo wao wa mwisho ambao wanatoka sare dhidi ya Namungo, Pamba wanakuwa wa kwanza kupata bao, lakini kwa karibu dakika zote 45 za kipindi cha pili mchezo ulikuwa ni kwa Namungo. Namungo walifanikiwa kabisa kudominate ile game na kuanzia eneo la katikati mpaka kushambulia. Pamba walikuwa wana struggle sana katika ile mechi. Sasa unajiuliza kama viungo kina Jacob Masawe, kina Geoffrey Luzendaze wa Namungo wanafanikiwa kuwazidi viungo wa klabu ya Pamba, vipi pale ambapo watakwenda kukutana na kina Duke Abuya, kina Mudathiri Yahya, kina Azizi Andambwile wa Yanga? Manake itakuwa ni ngumu sana kwa upande wao. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mechi ngumu sana kwa upande wa Pamba.
Sawa, Young Africans wana mchezo pia wa marudiano dhidi ya Wiliete Benguela na mchezo dhidi ya Pamba, Romain Folz na namna ambavyo anatumia falsafa zake pale Jangwani. Kuna kitu unakitazama na kuona kwamba pengine kinaweza kikawa tatizo kutokana na namna ambavyo huwa anapanga squad?
Nafikiri mimi kwa Romain Folz inawezekana hizi mechi za ligi ndio mechi ambazo kwake zitakuwa na mchango mkubwa kwenye kutengeneza system mpya ya timu ambayo yeye amekuja nayo. Ukiangalia uhalisia ulivyo, mechi za ligi ya mabingwa hazimsubiri mtu, na hizi mechi ambazo wako sasa hivi Yanga kwenye ligi ziko mbele yao, kwa mfano kama hii ya Pamba ni mechi ambayo mimi naiona kwa mwalimu ndizo mechi zake za kujaribu baadhi ya vitu ambavyo anatamani kuviona vinaingia kwenye timu. Unapokuwa unatengeneza system mpya ama mfumo mpya kwenye timu, mwalimu atakuwa sio muoga kwenye kufanya majaribio ya vitu. Leo hii wote tunamuona Balakonte anaanzia benchi, leo hii tunaona Ecua anatokea benchi. Ukiangalia kwenye hali ya kawaida, wachezaji kama kina Lassine Kouma hawana nafasi ya kwanza moja kwa moja bado. Unapata majibu mwalimu kuna kitu kipya anakitengeneza, na anaoanza nao mara kwa mara ni wale ambao ameshawaona kwenye uwanja wa mazoezi, wana fit kwenye mifumo yake. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi, timu kama Yanga haiwezi kama imemsajili Balakonte, Lassine Kouma, Andy Boyeli kuja kukaa benchi. Wale ni wachezaji ambao wamesajiliwa ili waje kucheza. Lakini mwalimu anapata wapi matokeo ya kile anachokifanya mazoezini? Ni kwenye uwanja wa mechi. Mazoezini umeshatengeneza mpango, wachezaji unawaona wanavyocheza, namna ambavyo wanarespond kuendana na mipango yako ya kutengeneza mfumo mpya kwenye timu. Unachokifanya baada ya kuona mazoezini wanatekeleza kwa kiwango ambacho kinakuridhisha au hakikuridhishi, then still una nafasi ya uwanja wa mechi kuwapa watu nafasi wacheze, uone kama kile ambacho mazoezini wameweza kukicatch, wameweza kukishika, wana uwezo wa kuja kukitoa uwanjani. Kuna tofauti kubwa sana kwa wachezaji wanapokuwa mazoezini na wanapokuwa kwenye mechi. Kuna baadhi ya wachezaji unaweza kuwa nao Wakawa mazoezini ni watemi, wanacheza vizuri, wanakuvutia mwalimu, lakini ukiwapeleka kwenye mechi unaona ni wachezaji ambao wana perform tofauti na mazoezini. Unakuta kwenye mechi ni waoga, hawana maamuzi ya usahihi ambayo huwa unayaona mazoezini. Kwa hiyo unaweza pia ukaja hivyo hivyo na wachezaji ambao kwenye uwanja wa mazoezi hawakuimpress sana kama mwalimu, hawakuvutii sana. Ukimpa mechi anabadilika mentality, anajua mazoezini kule niko na kocha tu na baadhi ya viongozi labda wa timu wanakuja kuangalia mazoezi. Hapa ninaangalia na watu zaidi ya 5,000 hapa. Nikifanya jambo baya najikuta baadaye mtandaoni. Wachezaji mentality inaweza kubadilika, wakajua kabisa kama nikipata nafasi, kwa mfano Balla Conte anajua sasa hivi kishaanza kuzungumza kwenye mitandao hapati nafasi. Leo au kesho, kesho kutwa siku anapewa nafasi na mwalimu. Kwenye mechi lazima atataka kuonyesha kitu, awaaminishe watu kwamba hakai benchi kwa sababu hana uwezo. Anakaa benchi kwa sababu mwalimu ana machaguo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, hizi mechi za mwanzo za ligi kwa mwalimu kama Romain Folz ambaye ni mgeni kwenye timu, ndicho kipindi ambacho anatakiwa kujaribu kuona ni namna gani system yake inaweza kuwa na flexibility, inaweza kunyumbulika. Leo hii mwalimu ana wachezaji kama kina Aziz Andabwile ambao amekuwa akianza nao, kina Pacome, kina Maxi, lakini inaweza ikafika wakati mwalimu anajaribu kutaka kitu kutoka kwa watu, siku hiyo hawako vizuri mchezoni. Nani unamtegemea anakuja kukupa kitu? Maanake yule ambaye wewe unamweka benchi unataraji ukimuingiza ndani akupe kitu, lakini ili umuone, uone ana fit kwenye mifumo yako, lazima umpe hiyo nafasi. Kwa mimi naamini Yanga ina wachezaji wengi ambao hawahitaji muda, wanahitaji nafasi. Yaani wana kundi kubwa wachezaji kama kina Balla Conte, wale issue yao sio kuadapt eti kwamba mazingira yamekuwa magumu kuadapt, wale wanahitaji nafasi. Yaani Yanga kinachowatofautisha sasa hivi na baadhi ya klabu ambazo zimefanya usajili wa wachezaji wengi, klabu nyingi zina wachezaji ambao wanahitaji kupewa muda ili wa prove kama walistahili kusajiliwa na hizo timu. Lakini kwa Yanga wana kundi kubwa la wachezaji ambao wanahitaji kupewa nafasi ya kucheza ili waonekane kwamba walikuwa ni sahihi kusajiliwa. Wao wala kigezo wala sio excuse wao kuonekana wanahitaji kupewa muda, wao wanahitaji kupewa nafasi. Leo hii ukiangalia Yanga kwa Romain Folz, hamna sehemu inayomuumiza kichwa kama eneo la kiungo. Ana abundant ya wachezaji, plenty of players ambao wanaweza kucheza lile eneo. Ana Duke Abuya, ana Aziz Andabwile, ana Sure Boy, ana Mudathir, ana Lassine Kouma, ana Dumbia kwenye hilo eneo. Ukiangalia kiuhalisia hiyo timu unahitaji viungo wawili mpaka watatu tu kwenye mechi moja waanze. Kama mwalimu yupo unaanza naye, lazima uangalie mchezaji ambaye ana fit kwenye mifumo yangu ninayo introduce nayoileta sasa hivi kwenye timu. Yupi ambaye ameingia kwenye mfumo wangu, then ndo anakuwa kipaumbele cha mwalimu. Lakini kwenye club kama ile, wachezaji wakubwa wanaosajiliwa kwa pesa nyingi kama kina Balla Conte wanahitajika kuonekana uwanjani. Mashabiki hawawezi kumuelewa Balla Conte kama hapati nafasi kwenye timu. Kwa hiyo mimi naamini Romain Folz hizi mechi za mwanzo za ligi anahitaji kuwa na malengo, apate
Sawa.
Hii ni mechi ya maisha, ni mechi ya ndoto, kwa sababu kama napata matokeo yoyote positive ni kumbukumbu ya muda mrefu sana. Kwa Young Africans is a must win game, whether wanataka ama hawataki, watalazimisha kupata matokeo, kwa sababu sidhani kama bado wanaipigia hesabu ya Wiliete Benguela, mchezo ambao walishinda bao 3-0 ugenini.
Wakidominate mchezo ugenini.
Yes, na pengine kama wangekuwa makini walikuwa na uwezo wa kushinda mpaka 6-7, kwa sababu kama una hit mara 10 golini kwa opponent wako seriously, maana yake wewe ungeweza kufunga mabao mengi sana. Lakini wanavyoenda kwenye mchezo dhidi ya Pamba, mchezo wa kwanza wa ligi kuu, kwenye wakati ambao hawana excuse yoyote isipokuwa kushinda kwenye mchezo huo, wakifahamu kwamba mazingira ya ubingwa yanaanza kutengenezwa kwenye wakati uliokuwepo. Wameshapata nafasi ya kushinda dhidi ya Wiliete Benguela kwa idadi nzuri ya mabao ya ugenini. Maana yake ili atolewe afungwe bao 4-0. Ni kitu ambacho tunawaheshimu sana mpira wa miguu na disappointments zipo, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaweka akilini kwamba hicho kitu kinaweza katokezea kwa kipindi kilichokuwepo. So nafasi ya Young Africans kwenda kwenye mchezo huu ni fully focused, na kitu pekee ambacho mimi nitakuwa nakitazama kwa mwalimu, namna gani ambavyo ana uwezo wa kumanage wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ama wamekuwa hawatumiki kwenye michezo iliyopita, na akaweza kumsaidia kwenye mechi kama hizi, kwa sababu Amekuwa na karibu saa 96 ngumu sana kutoka kwenye mechi ya wiki ya Mwananchi zikapita saa 96, akiingia kwenye mechi ya dabi zikapita saa 72, akaingia kwenye mechi nyingine dhidi ya Wiliete Benguela, imepita mwendo wa saa 96 tu, anarudi tena uwanjani kucheza dhidi ya Pamba Jiji FC tena kwenye muda ambao alikuwa anasafiri. Excuse pekee ambayo inaweza ikawepo ni aina ya uchezaji wa timu, labda tukashuhudia wachezaji bado wanaendelea kujaribu patterns kadhaa kadhaa, hasa kwa kuwa wengine watakuwa wapya kwenye mchezo, lakini kwa maana ya matokeo hakutakuwa na sababu yoyote mwalimu Romain Folz kuingia akiamini kwamba hii ni mechi ya kwenda kujaribu vitu ama kwenda kutafuta matokeo ya kawaida. Nafikiri anapaswa kutoa advert kubwa kwenye mchezo kama huu, na kama akienda kichwa kichwa alafu mambo yakawa magumu hapa, hii minong'ono ambayo imeshaanza huku nyuma hautashangazwa kama itapewa hype kubwa kwa sababu ya mazingira ya mpira wetu jinsi yalivyo.
Sawa. Lugendo Peter.
Historia ya Pamba na Yanga jumlisha viwango vya wachezaji waliopo Yanga, lakini pia hata wakati waliopo nao sasa hivi, unaweza ukaona kabisa kwamba Yanga wana uwezo wa kuukamia mchezo wa Pamba kuliko mchezo wa Benguela Wiliete wale wa mechi ya ligi ya mabingwa, kwa sababu ule wameshatanguliza mguu mmoja mbele na nusu, lakini pia ni mchezo ambao wao walishaona namna gani ambavyo wameudominate mchezo, kwa wataingia kwa umakini. Lakini mchezo wa Pamba wanahitaji kutengeneza test, yani ile ladha halisi ya namna gani msimu huu wao wanatamani kwenda. Kwa hiyo hata kocha kama kuna vitu atakwenda kuvijaribu kwenye mchezo huu ni wale ambao ni wenyeji wake ambao washacheza sana msimu uliopita, kuanzia wachezaji na viongozi, kumwambia uhalisia sasa kwamba bwana, hii ni ligi kuu Tanzania bara, kombe lipo hapo umeshaliona. Kwa hiyo tunataka hiki na hiki na hiki, ndio namna ambavyo maisha ya ligi yanavyokwenda. Kwa hiyo lazima kocha pia atataka kuonesha ni namna gani, na wachezaji pia watataka kuonesha namna gani ambavyo msimu wao unakwenda kutengeneza picha. Unajua mechi za kwanza kwanza huwa zina nguvu sana kwenye saikolojia ya wachezaji pia, lakini pia ina nguvu pia hata kwenye saikolojia ya kocha. Kitendo cha kushinda mechi dhidi ya Simba kiliwapa nguvu. Kwa hiyo lazima watataka kutengeneza impact kubwa zaidi na hata kuvutia mashabiki wengi. Kwenda Benjamin Mkapa sio tu ukubwa wa uwanja na uhuru wa kucheza, ni pamoja pia hata na ongezeko la mashabiki ukilinganisha na ule uwanja wa pale KMC. Kwa hiyo kurudi Benjamin Mkapa leo, hiyo mechi yao ya kesho tarehe 24, wakipata ushindi mzuri, tafsiri yake itaendelea kuvutia na kupunguza mzigo hata kwa wakina Ally Kamwe kuwaita mashabiki uwanjani.
Sawa. Saa 2:14 tunazo taarifa nyingine hapa tukizitazama. Ipo ligi kuu soka Tanzania bara ambapo iliendelea jana kwa mchezo mmoja ambapo Coastal Union aka Wagosi Wakaya aka Wana Mangoshi walipoteza nyumbani dhidi ya JKT Tanzania kwa magoli 2-1. Tayari kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakitazama mchezo huo. Lugendo, ulikuwa ukitazama timu ya nyumbani ikipoteza dhidi ya JKT Tanzania, lakini Coastal kama alikuwa mwanzoni hivi ni watu ambao unaweza kufikiri huenda wakashinda.
Na iliniuma. Na ndivyo ambavyo hata mimi ujue kiuhalisia kabisa mimi nilitazama kipindi kimoja tu ule mchezo, sikumaliza dakika zote 90.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyoiona game ilivyokwenda, utangulizi wa goli, nikasema hapa kesi imekwisha hapa. Mkwakwani ni Brazil ndogo, Coastal Union. Lakini nimekuja baadaye nakuja kurudia kuangalia matokeo, tumefungwa.
Unaamsha waliolala kaka.
Nikasema hii kesi mbona kama imeshabadilika na kuwa ngumu.
Was it necessary mimi nikae hapa cheo? Cheo yuko hapo.
Ana sababu zake za kiufundi zaidi. Kwa hiyo masuala ya kimchakato.
Ana dalili nyingi za kutakiwa kuwa alitakiwa kutokea Bariadi au Simiyu.
Kwa hiyo Coastal Union sasa mpaka napata mashaka kwamba ni mwenendo wa ile tabia endelevu au ni kitu kipya, kwamba
Kuna watu waliwahi kusema,
JKT walikuwa bora jana,
Coastal kwenye hizi mechi za mwanzo,
kuanza
tukubali.
mimi natamani mtu aliyeziangalia dakika 90 za mchezo huo kwa
mwanzoni kuwa kama haeleweki, anakuja kujipata dakika za mwisho.
mimi
Mimi
sababu
nimeangalia mchezo, lakini ninachoweza kuambia ni Coastal yule yule wa mwanzo wa msimu huwa ni hivyo.
nimeangalia mechi pia.
Coastal yule ambaye anatakiwa kushinda, yani ana mechi ya lazima kushinda, bora ucheze na Man City.
Sawa, umetazama dakika 90?
Ukiangalia wachezaji wa JKT Tanzania, mimi nawapongeza kwanza, sio tu kwa ushindi, lakini wamesafiri umbali mrefu kutoka Kigoma mpaka Tanga, alafu performance yao ya jana ilikuwa babu kubwa. Ukiangalia namna ambavyo JKT unapata tafsiri ya timu ambayo ina muunganiko mzuri.
Ukiangalia namna ambavyo JKT jana wamecheza, kuna namna kama isingekuwa bahati kwa Coastal walikuwa wanafungwa goli nyingi, kwa sababu ukiangalia JKT Tanzania namna ambavyo walikuwa wanacheza ni timu ambayo kwangu mimi nimeiona ilikuwa inajua nini inakitaka, na inawezekana ni kwa sababu ya mwalimu pia kwenye uwanja wa mazoezi namna anavyoiandaa timu. Ukiicheki JKT Tanzania inavyocheza, mimi hamna kitu kimenivutia kama kuiona rhythm ambayo walimaliza nayo ligi ndio ambayo wameanza nayo. Timu ina pace, ina kasi, timu ina energy ya kucheza, wanatengeneza nafasi kutokana na mashambulizi ya kimpira. Kuna nafasi ambazo inawezekana mnapata lakini hamkutengeneza nyinyi shambulizi la kimpira. Unakuta imetokea tu nafasi mmepata magoli. Lakini ukiangalia JKT Tanzania walivyokuwa wanacheza, ni timu ambayo inaonekana ina muunganiko umetokea mazoezini, combination of plays ni nyingi. Yani watu wanacheza, unapata tafsiri ya timu ambayo wachezaji wanafahamiana ubora wa kila mmoja. Jana mimi kwangu nimemwona Sandilunga ni kama mchezaji ambaye amerudi kwenye nyakati zile ambazo nilikuwa nafurahi kumuona wakati yuko kwenye kiwango kizuri. Namna anavyocheza, determination akiwa kama mchezaji kiongozi kwenye timu, kwangu JKT Tanzania walistahili kupata matokeo jana mbele ya Coastal Union. Na tofauti kubwa iliyowatenganisha jana ni ubora wa JKT Tanzania. Wachezaji mmoja mmoja, lakini benchi la ufundi huwezi kuliacha kwa namna ambavyo timu imecheza. JKT Tanzania walikuwa wanakupa tafsiri ya timu ambayo imeandaliwa, sio timu imekuja from nowhere uwanjani alafu inataka kupata matokeo wakati haina maandalizi mazuri. Hii ni kipindi ambacho Coastal Union wanatakiwa kufanya retrospect wenyewe, warejee waangalie wamepoteza kwa sababu gani. Kama timu wamecheza nayo imetoka kusafiri umbali mrefu, imekuja nyumbani kwao, imecheza mchezo mzuri, kiwango bora, alafu wao wako nyumbani wamepoteza, tafsiri yake ni kwamba kuna namna Coastal Union hawajakaa sawa. Na hichi ni kipindi ambacho wanaweza wakajirekebisha kwa sababu bado ni mapema, lakini kwangu mimi JKT walivyocheza jana walikuwa wanastahili kupata alama 3.
Sawa.
Ya, hapo kwa JKT nakumbuka mechi yao ya kwanza ile dhidi ya Mashujaa, walicheza vizuri. Na unajua JKT inavyocheza mpira, unaona kabisa mipango. Yaani unaona kabisa hii timu wanatengeneza nafasi, wana defend vizuri, lakini wakitaka kumiliki mpira unawaona.
Imefundisha yani
Mechi ile ambayo walicheza dhidi ya Mashujaa, bao ambalo alifunga Idrisa Stambuli ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa ambayo imetengenezwa na Anwar Kilemile. Yaani ni nafasi ambayo cross imepigwa, mfungaji anafunga. Ukiangalia jana kwa namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, fullback wa kushoto akiingia katikati, unaona winga wake anakwenda pembeni. Sawa? Kwa hiyo yani ni timu ambayo inacheza vizuri kabisa.
kimfumo kabisa yani.
Kiukweli pongezi nitakiwa ziende kwa Ahmad Ali ambaye ni kocha mkuu wa ile timu, namna ambavyo inacheza, na pia maingizo mapya kama Paul Peter Kasunda, lakini pia Salehe Karabaka, wanafanya timu yao imekuwa bora sana. Ali Msengi ambaye yupo katika eneo la kiungo aliingia dirisha dogo msimu uliopita, mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa alianza, jana pia alikuwepo, amecheza vizuri, lakini naiona ni timu ambayo inafikika pia kwenye safu yake ya ulinzi, hasa kuondoka kwa Wilson Nangu, lakini pia Yakubu Selemani hawapo na Edson Katanga hayupo kwenye hizi mechi mbili, lakini pia Abraham Bausi hayupo. Yuko kuna beki mmoja ni Rasta hivi, alikuwa Singida Black Stars, baadaye akaenda msimu uliopita alikuwa Fountain Gate, Makame ndo ambaye alikuwepo jana. Lakini pia nilikuwa namuona fullback wao wa kulia Gado anatoka, timu ambavyo inashambulia unaona anarudi katikati, wanaunda mfumo wa back 3, wanakuwa na wachezaji pembeni na wanakuwa na wachezaji katikati. Kiukweli mwalimu Ahmad Ali kuna kitu kikubwa sana amekiongeza kwenye timu. Unaona kabisa kuna mbinu, kuna ufundi ambao upo kwa JKT.
Yaani timu kiufupi unaiona muda huu inashambulia, muda huu inazuia.
Inacheza vizuri ya.
Yaani haitokei tu kwamba pu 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 watu wameenda.
Ya, hata ukiona wachezaji wanavyobadilishana nafasi, kiukweli wanacheza vizuri sana.
Sawa. Sawa.
Hivi ilishawahi kutokea kwamba kuna mwana umemwambia wewe wangu twenzetu tukapige mishe sehemu fulani. Alafu bwana yeye achana na mimi huko hakuna hela huko.
Alafu pakatokea hela.
Alafu ikatokea hela ikatiki, alafu anakuja kugongea.
Wapo hao.
Wapo.
Sasa ndio inakuja kutokea, kuna mtu unamwambia bwana shiriki Cheza Pesa. Mwanae mtu anamwambia washiriki, ashiriki.
Kwa buku tu.
Afu umeshinda huyu hapa.
Mi mwanao since way back.
Nongwa kama hizo za nini bwana? Hebu wape michongo namna ambavyo wanaweza kushiriki
Mi usinisogelee watu wa hivyo.
Au kitaalamu wanaitwa vidowezi.
Umetoa mapanga Rashid.
Mi usinisogelee.
Kitaalamu wanaitwa vidowezi. Yaani ukisikia mtu anasema kidowezi ndo mtu wa aina hiyo. Anacheza na timing tu. Muda wa kula huyo.
Muda wa kuandaa hayumo.
Alafu najua wanakuja.
Jana nimeona swali moja, kuna mtu ameuliza ni muda gani, umenikumbusha Upete. Ni muda gani ambao unapaswa kukaa sehemu kama ulienda kula tu? Yaani kwa mfano umekuja nyumbani kwangu au nimekuja nyumbani kwako, nataka kula tu. Baada ya kula nikae nichukue dakika ngapi pale?
Anakula.
Hiyo ni timing ya kumchinja kobe. Sasa ili
Kubuy time.
Yaani unamaanisha muda baada ya
Tuonyeshe.
baada ya kula, baada ya kumaliza lengo lako, kuna mambo mawili. Kitaalamu ni aidha upokee simu inayokulazimisha uondoke haraka, ama
Unanitumia message nipigie hapo. Sema una dharura.
Kuna meme moja ina trend weekend hii. Anasema hebu nipigie. Anasema nianze kulia au nikufokee?
Kabisa. Tupe menu ya kupata ushindi wa shilingi 100,000.
Yes, bwana, kwenye kampa tena.
Ya, tunakwenda kutoa mzigo. Tunakwenda kutoa mzigo muda si mrefu, na hili ni saa la mwisho la bao la asubuhi, na tutakuwa na draw mbili. Draw moja ni shilingi 100,000, draw nyingine ni shilingi 50,000 50,000. Sasa utaratibu ni ule ule. Nenda kwenye mtandao ambao unautumia, ukifika pale unatakiwa kulipa bill. Kwenye kulipa bill unatakiwa kuchagua namba ya kampuni ambayo ni 553111. Baada ya hapo unaingiza kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo, unaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya siri, unaruhusu muamala kutoka.
Sawa, saa 2:23 tunazo story nyingine nyingi hapa ambapo leo ligi inatarajiwa kuendelea ambapo KMC watakuwa uwanjani wakicheza dhidi ya Singida Black Stars kwenye dimba la KMC Complex. Yaani wote wapo town wanakipiga pale.
jana nilimsikia Miguel Gamondi anasema ni dabi ya Brazil dhidi ya Argentina, kwa sababu yeye anatokea Argentina alafu kocha Marcio Maximo anatokea Brazil.
Oh.
Natamani wachezaji nao kichwani wangeingia na hiyo notion, tungeshuhudia moja kati ya mechi bora sana, pengine ingekuwa ni mechi bora ya ligi msimu huu mpaka sasa hivi, ama kuelekea pengine mpaka dirisha dogo linakamilika huenda.
Wameshasuka hivyo vikosi vya ushindani.
Sasa ndio hiyo nasema kuna
Leo shangaa bado havijakaa kwenye njia.
leo nakupa hii task work ambayo kila mtu atatazama kwa muda wake kwenye ile mechi. KMC wana mshambuliaji wao mmoja anaitwa Haaland, anatokea pale Zanzibar. Unajua kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Biko, yeye ndo huwa anapenda sana kupigania wazawa. Siku moja nikamwambia achukue hii project ya mzawa huyu, ni umbo lake kama Yikpe fulani hivi. Alafu mchezo uliopita hakuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu kwenye dakika kama 12 alizocheza alipasia mara tatu tu, lakini alicheza madhambi mara 4 na hakufanikiwa sana kufanya kitu chochote ambacho kingeweza kubadilisha sura ya mchezo. Sasa baada ya mchezo kuisha, unajua alifanyaje? Alifanya hivi, vamos, vamos. Sasa nilikuwa nimekaa na bwana mmoja akasema, hii vamos wao wanafanya wachezaji waliochangia ushindi.
Ni kama ulikuwepo tu uwanjani kwenye mechi. Ila alichangia kwa namna moja au nyingine.
Hapana.
Hajachangia kwenye involvement ya goli, lakini alishiriki kwenye kulinda.
Kwenye zile dakika alizokuwepo, KMC walihangaika naye, ndio maana nasema yeah.
Sasa tunaye hapa Hans Masud na Nixon Kibabage. Then tusikilize kwa upande wa Hans Masud na upande wa Singida Black Stars ambapo yupo Kibabage.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi muda huu tunaongea tukiwa tuko salama na wenye afya njema. Kwa mchezo wa dhidi ya Singida tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya walimu wetu waliotuelekeza katika siku kadhaa ambazo tulikuwa nao katika mazoezini, na tumejipanga vyema zaidi kwenda kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Singida Black Star. Kikubwa tulivyoanza ligi kwa mechi ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuibuka na pointi 3. Ile ni morali ya kwanza ambayo tumeweza kuipata na pia kuweza kumkaribisha kocha wetu mpya Maximo, kwa sababu sio mgeni lakini alirudi tena, lakini tulimkaribisha kwa ushindi ule wa mechi ya kwanza, na I hope katika michezo ambayo imesalia na kuanzia mchezo wa pili ambao tunaenda kuucheza tutaweza kupata alama zaidi na kuweza kupata matokeo mazuri zaidi katika michezo iliyosalia na mchezo wa tunaanza nao pia mwingine kwa kuweza kufanya vizuri katika ligi.
Yes, huyo ni Hans Masud, wakati Nixon Kibabage huyu hapa akizungumza kuhusiana na mchezo huo.
Tuna mchezo wetu na KMC, tuna imani hautakuwa mchezo mrahisi kwa sababu tulikutana nao kwenye CECAFA tuliwafunga 2, na imani hawatakuja tena kwa njia ile ile kama tulivyowafunga. Lazima watataka kupata matokeo na hawatakubali kufungwa mara ya pili. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Sisi kikubwa tuna discuss ushindi kwa sababu unaposhinda mchezo wa kwanza ndio unapata confidence ya kuendelea na michezo ijayo. Kama wenzetu pia ukiangalia KMC mchezo wake wa kwanza alipata matokeo, alishinda, kwa ana confidence ya kucheza mchezo ambao wa pili ambao unakuwa ni wa kwake, kwa sisi tunakuwa ni wa kwanza. Kwa hiyo sisi tunataka ushindi katika mchezo.
Yes, huyu ni Nixon Kibabage akizungumza hapa ndani ya Bao la Asubuhi, hususan kile ambacho kinaendelea kufuatia mchezo huo. Kwangu mimi naweza nikautafutia jina mchezo huu na